Tunakaribia kuanza madhehebu ya kutoa sakramenti ya kipaimara, na Mwenyezi Mungu ametubariki katika parokia yetu, wamepata kipaimara, wanapata kipaimara sasa hawa watoto 164. Jumla yao ni 198, katika maana kwamba wale wa Idodiandole parokia teule wameshapata 5 na Msemembo wameshapata 29. Naomba nikiwa na wataja mnasimama. Leo watapata kipaimara vijana kutoka kigango cha Mbugani wawili. Simameni tafadhali. Watapata kipaimara vijana kutoka kisinagogi cha Mrejeu watatu. Watapata kipaimara kutoka kigango cha Muhalala watano. Watapata kipaimara kutoka parokia teule ya Mwembeni wa 22. Mkisimama msiketi. Kutoka Mwanzi 6. Kutoka Hika watatu. Kutoka Masigati watano. Vile vile kutoka Chang'ombe 21. Kutoka Aman Girls 14, shule ya sekondari Aman Girls. Asante. Kutoka kigango cha Saranda 4. Kutoka Mkwese 15. Kutoka Mitoo 4. Kigango cha Kamenyanga 17. Isanja Ndugu 5 na Manyoni 39. Baba wakili wa askofu, karibu sasa kwa sakramenti ya hawa vijana walioko mbele yako.
Ndugu zangu waimarishwa, Yesu amesema Roho Mfariji Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia mimi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu mpate kuungama imani kwa uthabiti, kupigana na adui wa roho zenu na kuzisaidia kazi za kutakasa dunia. Basi sasa mtarudia ahadi zenu za ubatizo ambazo waliziungama wazazi wenu wakati ninyi mlipokuwa wadogo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayempewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Kristo Bwana wetu.
Line in.
Wengine naomba tuketi. Ndugu zangu, tumombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanayo hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo.
Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu.
Inamisheni.
E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiyo uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi nawaombeni sana, mtakapokuwa mnawaandaa watoto kwa ajili ya kuja kuimarishwa, msiwaghasirasi. Yaani usiongee naye kwa lolote lile. Watapata maelekezo, lakini msimshike wala usimsukume sukume. Wanapata sakramenti, kwa hiyo tuheshimu ule uchaji wao, tuheshimu siku yao, na wao tuheshimu pia. Tusitumie udogo wao kuwaghasirasi na kuwasukuma, kuwavutavuta.
Wasogee mrejeu, fanya haraka kidogo. Wasogee Mhalala. Ukifika unataja jina lako. Mhalala wawe nyuma pale. Wasimame Mwembeni. Bila ngoma, acha ngoma, endelea bila ngoma.